Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kelly anaumwa na nitakuwa peke yangu, so kama umesikiliza taarifa zile mbili za mwanzo alikuwa akizungumza, unamsikia kabisa ana mafua, kwa hiyo nikamwambia tu kijana kula bata, wacha nikomae hapa peke yangu, au sio? Yani wasogezee chap wana together, alafu tuangalie mambo mengine yanakuwaje hapa. Sasa tumetoka kuwaletea taarifa ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Mange Kimambi kuweza kututaarifu kwamba Hamisa Mobetto ametoka kituo cha polisi Oysterbay ambako alikuwa ameshikiliwa kwa muda kutokana na tetesi za hapa na pale. Kwa zile tetesi kumbe ilikuwa ni kweli bwana kwamba Hamisa Mobetto alishikiliwa na kituo cha polisi kwa muda. Kwa hiyo Mange Kimambi akaweza kutusanua kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba tayari bwana binti amesha achiwa, au sio? Sasa swala kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy kwamba yeye bwana imekuwaje, au kwa vile yeye ni mtuhumiwa mkubwa aidha bado ameshikiliwa kwa sababu Hamisa Mobetto labda alikuwa kama muunganishaji lakini mtendaji ni Rayvanny. Kwa watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba labda yeye bado ameshikiliwa. Sasa kutokana na kufuatilia huku na kule, Baba Levo bwana ameweza kutusanua kuhusiana na hali ya Rayvanny, sasa hivi yuko wapi na vitu kama vile. Sasa kabla ya hivyo, kwanza tunakumbuka jana usiku baada sasa ya hizi tetesi kuwa Harmonize na Kajala na Paula wameenda kituo cha polisi, hatuweza kuona Babu Tale pamoja na Sallam SK wameenda pia kituo cha polisi wakiongozana na mawakili wao, au sio, au wanasheria wao. Sasa nadhani ukiona watu wale kama wale wameenda kituo cha polisi, manake kuna jambo ambalo wameenda kulifanya. Kwa hiyo Rayvanny bwana hata kama alikuwa ameshikiliwa, nadhani alipowaona hawa au tulipowaona hao wameenda viongozi, basi lazima kuna kitu ambacho kilifanyika. Sasa Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram amekuja na kumpost hapa Rayvanny na kuja na kusema kwamba welcome back to the street Vanny Boy, akiwa na maana kwamba karibu tena kwenye mtaa Vanny Boy. Na tunakumbuka tena kwamba kabla ya Baba Levo kuandika hivi tayari Sallam SK alikuwa ameisha posti wimbo wa Rayvanny, alafu na kusema kwamba huu ndo wimbo ambao unafanya vizuri na uko namba 1 on trending kule YouTube. So kama hujausikiliza basi nenda kusikiliza, na umependa mstari upi kwenye wimbo huu wa Vanny Boy, ule wimbo wa Valentine ule ambao watu wengi wanasema kwamba alimwimbia nani? Alimwimbia Paula. Kwa hiyo watu wakaanza kuulizana pale kwenye comment kwamba kwa unamaanisha kwamba Vanny Boy kaachiwa, mbona tunasikia amekamatwa, lakini wao wanasema wimbo bora ni wa Vanny Boy huko namba 1 on trending na chini vitu kama vile. Lakini Baba Levo hapa amekuja kutusanua kwamba mtu tayari kashaachiwa. Hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba da, unataka kusemaje Baba Levo? Unataka kusemaje Baba Levo? Kwa sababu kwamba unakuja kwenye kwamba anakuja kwenye posti yako, changamka. Naona huyu ni Bongo Trending, kwa wanamwambia hapa kwamba nenda kwenye akaunti yako kaposti, pia anakuja kwenye posti yako kuangalia umeandika nini. Kwa sababu kwamba hapo Makonde anaumia mbaya kwa sababu alitaka mwenzake apotee. Kwamba Harmonize atakuwa anaumia kwa sababu sasa labda alikuwa anataka Rayvanny Vanny Boy afungwe, lakini na haijatokea, lakini kesi bado haijaisha kwa sababu huenda waliachiwa kwa watarudi siku nyingine kwa mazungumzo tena au vipi, lakini huyu hapa anasema kwamba Makonde anaumia kweli kweli kuona Rayvanny kaachiwa. Mwingine anasema kwamba da, Harmonize ni mnafiki sana kwa sababu kwamba kazingua sana ise Harmonize kutaka kumwangusha mwanae, yani mwanae akiwa na maana kwamba msanii mwenzake au sio msela wake. Kwa sababu kwamba nimetokea kumchukia kweli Konde Boy, kwa sababu kwamba kama vile namuona alivyokunja sura yake ngumu kama vile kaandika pale matusi, kwa sababu kwamba hivi wewe ni mwanamke au mwanaume? Kwa sababu kwamba mnafiki kweli yule hafai kweli kweli. Kwa sababu kwamba hapo sawa unamtetea Rayvanny kwa sababu ni mwanaume mwenzio, au sio? Mwingine akasema kwamba sikubali, lazima sheria ifate mkondo wake. Huyu ame create a fake account akajiita Paula Kajala.
Akiwa na maana ya kwamba eti ndo yule Paula mtoto wa Kajala, au sio? Kwa hiyo hapa amekuja na kusema kwamba sikubali, lazima sheria ifate mkondo wake. Mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo bwana, haya bwana, asante kwa kutujuza kwamba msanii wetu katoka. Kwa sababu kwamba matembo hawana, kwamba matembo wanahaha barabarani na vitambi vyao. Eti matembo wanahaha barabarani na vitambi vyao. Kwa sababu kwamba piga kelele kwa vani yake wewe, amerudi tena mtaani. Kwa sababu kwamba anampenda sana Rayvanny. Asante Baba Levo kwa kututaarifu hilo. Kwa sababu kwamba yote ni ya Mungu tu, Mungu ni wetu sote. Sasa kesho ndo tunaitaka Insta mazima, tunaiteka Insta mazima sisi watu wa WCB, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba hunaga siri Baba Levo, huenda hata alikwambia kwamba usiseme chochote, lakini wewe umekuja kulopoka huku. Kwa sababu kwamba God is good and always great. Kwa sababu kwamba chunga mdomo wako utakuja kukuponza. Unaropoka ropoka sana Baba Levo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba alafu wewe mbona hivyo, kosa ni lake kwani? Mwingine sasa kwamba Makonde anaonge kwamba anaendeleaje huko alipo, maana kesi imedunda. Sasa kwamba yatakwisha, kwa Mungu ni madogo sana, ila Njomba Nchumali Mungu anakuona. Ikiwa na maana kwamba Harmonize Mungu anakuona. Kuna sasa kwamba God is good. Hata mimi nimefurahi sana, achane na huyo Paula aje hata kwangu bwana. Mimi na miaka 18 ila serikali hainitambui kama Paula. Anasema kwamba kama uzuri nimemzidi Paula, kama shepu nimemzidi Paula. Huyu hapa anasema kwamba ana miaka 18 lakini serikali haimtambui. Kwa hiyo Rayvanny Vanny Boy aache tu kwenda kwa Paula aende kwake. Mwingine akaja akasema kwamba nakwambiaje brother, chui ni chui tu, yani hawawezi wakamfunga kizembe. Kwa sababu kwamba kazi kweli kweli, kwa sababu kwamba yeye ndo anajifanya bisho, ngoja aone sasa. Huyu ni account fake ya Harmonize kwamba amekuja naye na kuanza kulalamika kwamba eti Rayvanny anajifanya bisho, basi atamuonesha. Kwa sababu kwamba jamani, kazi inaendeleaje? Kwa sababu kwamba hapo Nyati ameongea kuanzia leo kwamba kuanzia Baba Levo kwamba hapo Nyati kaongea kuanzia leo Baba Levo na kuita Nyati, maana unafumua fumua, hauna gasili wewe. Kwamba kutokana na kuropoka ropoka kwake basi amempatia jina la Nyati. Sasa kwamba kwa hiyo Baba Levo ila jamaa yako Rayvanny inasemekana yupo kituo cha polisi, noma sana. Harmonize ndo kama ndo kamshauri Kajala kwa sababu ya bifu lao binafsi. Kweli WCB Wasafi pengine wanataka hela, kwamba pengine anataka hela zake alizompa Diamond zile milioni 500. Jamani rada, Harmonize anazingua sana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.